Sio mama yako, sasa hivi nitamuita mama mkwe. Kuwa na furaha. Nakupenda sawa?
Mwendo sinyorita, toto Kiafrika, moyo umefurika.
Baby navutiwa na tabasamu lako asubuhi ukiamka, unanipa vinono vitamu. Baby unanikoshaga ilo tango lako ninavyolila hata bila kumenyaga. We mtamu, mtamu kama nini? We mtamu, mtamu kama nini? We mtamu, mtamu kama nini? We mtamu, mtamu kama nini?
Mume wangu mimi nilishampa uhuru, simfuatiliagi, naye anajua. Mdogo wangu kaja hapa, ninatamani alijue jiji pia, changamka changamka. Unajua mambo ya kijijini, amepoa, amepoa, amepoa. Yaani mavazi yenyewe ananivalia, yani mavazi ya ajabu ajabu. Nimejitahidi, nimepambana. Nadhani hii hata hiyo nguo mnayosema, nimemchukulia juzi tu hapa. Nikampa avae angalau aonekane binti wa mjini. Ndio hivyo. Ndio maana kawaombeni picha kama mnayo, labda nikashuhudia na mimi kwa macho yangu. Sawa.
Unajua mimi napenda kuweka urafiki kati yangu mimi na wafanyakazi wetu humu ndani. Sasa naona kama urafiki wangu mimi na wewe sasa hivi unaanza kuvuka mipaka. Yule mgeni wangu alikuja muda sio mrefu, si unamfahamu?
Yule aliyeingia hapa?
Yeah.
Ndio.
Okay, kama unamfahamu, kwa nini ulikuwa unachelewa kumfungulia pale getini? Na gari yake unaifahamu?
Ndio.
Kwa nini?
Nisamehe bosi.
No, hilo sio jibu. Nimekuuliza kwa nini? Labda nikufahamishe kitu kimoja. Yule mimi ni bosi wangu.
Sawa.
And you know that. Na mbali na kuwa bosi wangu, ni mtu muhimu sana kwangu kuliko unavyofikiria.
Sawa.
So please, kuwa na heshima. Sawa.
Nisamehe bosi wangu.
Unajua mamangu ndo amekuajiri hapa. Lakini utasababisha nichukue maamuzi magumu mimi nikuondoe hapa. Kwa sababu hauheshimu wageni wangu.
Nisamehe bosi wangu.
Okay, sikiliza. Sajo, sitaki hili lijirudie tena.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na zile takataka pale. Zile takataka pale naomba zisiwepo pale.
Sawa.
Nenda.
Nashukuru.
Yani kwako sichomoi, we unanipa raha. Yani kwako sichomoi, we unanipa raha. Yani kwako sichomoi, we unanipa
Yeah,
Inzuri zaidi,
kidogo, baby, kidogo, kidogo, tena kidogo, kidogo, nipe kidogo, kidogo, baby, kidogo. Yeah,
inzuri zaidi,
kidogo, baby, kidogo, kidogo, tena kidogo, kidogo, nipe kidogo.
Ah, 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 ah.
Nishike nikushike, sitajua.
Isbubuza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta?
kwenye hii nyumba, we mwenyewe ukafurahi, na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, we mwenzangu najita.
Judy. We Judy.
Nilikupa tena, nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo
Hebu njoo.
chokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu,
Hebu njoo.
ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Ah, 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 ah.
Hebu njoo kwanza.
Ah, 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 ah. Nashukuru umenifunza mimi.
Sikiliza nikwambie. Nilikupa kazi ya siku hii moja. Sijakupa kazi ya mwendelezo. Sasa naona unaanza kuleta mahaba ndani kwangu. Mahaba yako humu ndani sitaki kuyaona. Umenielewa? Sitaki kuona mahaba yako humu ndani. Ninachotaka kukiona ni ujauzito. Umenielewa? Ndicho kilichokuleta hapa. Kazi nilokupa ndio hiyo. Kama nilivyosema, kesho asubuhi tunaenda hospitali tukapime. Maana tangu nimekupa hii kazi wiki mbili nadhani zimepita na majibu tunaweza kuyapata. Kesho asubuhi twende hospitali tukacheki. Upo? Sio kama unanielewa.
Nasamani.
Ndio nishamaliza. Kwa sababu picha yote nimeiona. Nimeona tangu ukiwa sebuleni mpaka mnaingia dining. Siwaelewi, sikuelewi. Au unafikiri mimi sioni? Au mlifikiri mimi nimelala, si ndio? Mlifikiri nimelala kabisa, siwezi kuamka. Mchezo wote nimeuona, nikwambie ukweli. Kesho asubuhi.
Karibuni kwa ajili ya majibu ya Judith.
Asante dokta.
Kipimo chake kinaonyesha kwamba hana ujauzito.
Hana ujauzito?
Umepima vizuri kweli?
Wamecheki vizuri, yani majibu ndio hivyo yanavyoonyesha. Kuwa na amani kabisa. Pia kituo chetu kinatoa ushauri wa mabinti wadogo wadogo kama hawa kutokupata mimba zisizotarajiwa. Hivyo tunakushauri kwa kuwa una wasiwasi sana na mdogo wako, inabidi umlete katika kituo chetu ili tuweze kumpa ushauri na ili aweze kukaa katika mtiririko unaostahili. Kwa hiyo karibu sana kwa ushauri. Binti yako ni mrembo na tunaamini kwamba atakusikiliza, na sisi pia tutakapompa ushauri atakaa vizuri na wewe utakuwa na amani zaidi. Karibu sana.
Okay. Asante.
Haya, karibuni sana.
Julie,
Mbe dada.
yani hapa nilipo sijui kama hata tutafika salama. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Anyway, unajua kuendesha gari?
Dada.
Vipi kwani?
Sasa kijijini nimejifunzia wapi jamani?
Okay. Anyway, tuombe Mungu.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, wewe mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, wa mwenzangu najidai. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu msaliti, ndugu msaliti, kumbe wewe